Tuko hapa Ibrahim Haji leo na leo ni siku ya nne tunaendesha hii kambi ya kisukari kwa sababu tarehe 14 ni siku ya kisukari ulimwenguni, na tumejitolea ili tuelimishe jamii na pia tupime kisukari ili waweze kujua kama wako wapi. Na mara hii kwa mara ya kwanza tumekuwa na mashine fulani ya kupima hisia za mishipa ili tuweze kujua watu hawa wa kisukari kama kweli wana bado hisia zipo. Mara nyingi huwaga kwa sababu ya kisukari hisia inaweza ikawa pungufu. Kwa hiyo tunaangalia hiyo na kuna matibabu yake pia tumeweka hapa. Kwa kweli kwa siku nne tumeangalia watu wengi, tumeona ambao wako vizuri na pia tumeona watu ambao wana kisukari. Lakini kiulimwengu statistic inaonyesha kati ya watu 11 mmoja anakuwa na kisukari. Kwa hiyo ni tatizo na ni changamoto, inabidi watu waelimishwe jinsi ya kula na jinsi ya kujilinda na tatizo la kisukari, kwa sababu kisukari inaweza ikaleta madhara mengine kama macho au viini kutokufanya kazi. Kwa hiyo inabidi tujikinge au tupambane na kisukari kabla hatujaingia katika hatua hiyo. Na kwa sasa hivi tumeshapima watu wengi tu kwa siku hizi nne, na kwa kawaida kambi ilikuwa ni siku tatu, lakini tumeongeza siku moja kwa sababu ya tumeona kuna haja, bado watu wapo. Kwa hiyo tumejitolea siku moja ya ziada, na huaga tunapeleka hizi kambi sehemu mbalimbali. Pia tarehe 8 pale kwenye shule ya Mbale tutakuwa na kambi ya macho na kisukari tena. Mara nyingi inabidi ujiangalie, na kwa sasa hivi hali ilivyo watu wameacha mazoezi, na ndio inaweza ikawa changia kubwa katika kupata madhara ya kisukari, kwa sababu mtu inabidi anafanya mazoezi, mwili unaendelea, ili vyakula unavyokula viwe vimekuwa digested. Kwa hiyo ndio hiyo changamoto moja. Pia ni vyakula tunavyokula vina mafuta mengi, vina sukari nyingi, kwa mfano soda na nini, watu wanakunywa kwa wingi sasa hivi na machocolate na nini. Kwa hiyo inabidi ujilinde na uangalie. Matunda ni sio mbaya kwa sababu ina sukari asili, lakini hiyo sukari ya kuongeza katika vyakula au vinywaji ndio inabidi tujikinge nayo.